Fair hii nchi. Hii nchi msiweke ya kwamba watu wengine wakifanya vitu hakuna kimali wanapelekwa, wanakuwa na kiburi ya kwamba unaona wanaweza ua mtu, wanaweza piga mtu risasi, lakini hakuna matunda hanani. Lakini kama mtu ako upande ya upinzani akifanya kitu, maskari wanakuwa hapo ready kumshika, kumweka ndani. Mimi nasema ya kwamba kwa nini Osoro hajashikwa? Kwa nini wale waliumizwa wajachukuliwa action ili wapate haki yao? So mimi naambia William Ruto, ndugu yetu, wacha hii mambo ya hii serikali yako isikuwe serikali ambayo kwa watu bora mtu ako loyal kwako, hata akifanya mabaya kwa wazazi wetu eti ashikwi, na mtu akisalapiana na kwa upande upinzani anashikwa. Lakini mimi pia nasema kwa Osoro, Salasya na wale vijana wengine ambayo wako kwa National Assembly ama wako kwa Senate Assembly, ya kwamba nyinyi mnafaa mkuwe role model kwa vijana ambayo wanakuja. Mnafaa nyinyi ndio mnakuwa mfano njema kwa generation ambayo pia wanataka kukuwa na leadership. Lakini nyinyi mkilewa na power, wamama wetu na wazazi wetu wataogopa kuchagua. Watafikiri vijana wote watabehave kama Salasya, watafikiri vijana wote watabehave kama nani, kama Osoro. My friend, ndugu yangu Salasya, ulianza vizuri, lakini mimi sijai comment kitu yako, lakini iko accident ine. Kwa hizo accident ine yenye ishaniudhi sana ni ile siku RailaOdinga alikuwa sijui ni wapi Mumias kwa matanga fulani, mali ulikuja na goons kama RailaOdinga ashakaa kwa podium, ukaanza kuleta rabsha rabsha mingi mpaka Savula akakuita uongee ndio eti uende. Unaona, mimi nasema ya kwamba ni vile sisi wote tuko kwa Azimio, but ilituuma sana mimi kama mfuasi wa RailaOdinga na kama soja RailaOdinga ya kwamba nini yako inaenda sana ndugu yangu. Mimi ningependa upate.